Mpenzi mtazamaji, nianze kwa kukusalimia salamu aleikum. Kristo Bwana Yesu apewe sifa sana. Na majina yangu mimi ninaitwa Mwinjilisti David Mwasamila, na leo nimepata fursa ya pekee ya ajabu sana, lakini pia nimekuwa nikifuatilia masomo na mafundisho ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Ezekiel Ambrose Nswima kupitia DVD zake za ushuhuda, ile part 1, part 2 na part 3. Lakini pia kuna mafundisho yake amekuwa akifundisha sehemu mbalimbali kwenye mikutano na kanisani, na mara kadhaa tumekuwa tukimfuata na kumwomba kwamba aweze kuweka mafundisho yake katika mfumo wa mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, ikiwezekana Instagram, lakini pia YouTube, lakini kidogo ilikuwa ngumu. Basi katika pitapita kwa mambo ya mtandao nimekuta mafundisho yake ya aliyofundisha juzi akizungumza umuhimu wa sadaka, fundisha umuhimu wa kutoa sadaka na faida zake. Basi baada ya kujifunza lile somo kwa kweli nilifurahi sana, na baada ya kufuatilia nikabaini kwamba kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Patricia, anapatikana USA kule Marekani, ndiye ambaye alifanya naye mawasiliano na baadaye wakawa wamefanya taratibu na hatimaye akawa ameweza kufundisha ile somo. Kipekee nimebarikiwa sana na mafundisho yake yamebadilisha, sikuwa hivi ambavyo maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kimwili, kiasi fulani naweza kumtukuza Mungu kwamba hakika nimepiga hatua kupitia mafundisho yake. Basi leo nimepata fursa ya pekee ya kufika mahali ambapo yupo na nikaweza kumuomba, licha ya watu wengine wamekuwa wakiuliza maswali, sasa hiyo sadaka, umuhimu wa sadaka, lakini pia kuna fungu la kumi, sijui malimbuko, lakini hizi sadaka naweza nikazitoaje na faida yake nini, zina kazi gani? Basi maswali hayo yamekuwepo na mimi mojawapo nikiwa najiuliza maswali hayo. Basi leo tukawa tumemfuata na kumuomba kwamba tunaomba aweze kutufundisha na aweze kutufundisha kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo niko naye hapa na muda si punde hivi sasa atakwenda kufundisha somo hilo na utakwenda kumsikiliza moja kwa moja. Barikiwe sana, karibu. Mungu akubariki.
Kiukweli kwanza nashukuru, namshukuru Mungu kwa neema yake na uweza wake, lakini pia niwakaribishe ndugu zangu Mr. pale, Mr. John, lakini nikukaribishe pia ndugu yangu hapa, ingawa naona hamjatambulishwa na ndugu yenu hapa. Kwa majina yangu ni yale yale, naitwa Mchungaji Ezekiel Ambrose Nswima. Ni Mtanzania mwenye sifa za Kitanzania, lakini kwa sasa niko Dar es Salaam na nimekuja hapa kutoka mkoa wa Katavi Mpanda. Katavi Mpanda nimetumika miaka 3 na Morogoro nimetumika mwaka na nusu kwa miaka 2, na sasa nimeingia Dar es Salaam. Nategemea kuanza huduma wiki lijalo, nategemea kuanza ujenzi wa kanisa. Fursa hii pia nitumie kuomba maombi sana sana. Kiukweli namshukuru Mungu, ni kweli mimi nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu na nimekuwa nikifundisha vitu mbalimbali sana kwa muda mrefu, lakini pia nimekuwa na DVD za ushuhuda zinazosimulia maisha yangu kabla ya kuokoka. Unajua kabla ya kuokoka nimesimulia hapa, nimefanya kazi na shetani miaka 13 usiku na mchana, na baadaye Mungu alinikokota na mpaka leo niko mikononi mwa Bwana. Lakini katika kujifunza, kiukweli mimi sio mpenzi sana yaani hivyo kwenye mitandao nini nini nini, na sio mtaalamu mambo hayo sana. Nimeona hata Mpanda nilikuwa nikifuatwa na watu wa redio kana kwamba nikafundishe watu kupitia redio. Kiukweli sikuwa tayari. Hata nilipokuwa Morogoro kuna redio zaidi ya tatu pale ziliwahi kunifuata kabisa nyumbani, bwana, tumefuatilia bwana, hebu tunaomba uje Zungumza na watu. Nikasema asante, lakini sikuweza kufika kwa sababu mambo mengi. Nakumbuka nimewahi kufanya kazi na television moja inaitwa Agape Television hapa Dar es Salaam. Na baadaye tena nikaitwa, sikuwa na muda, sikuweza tena. Lakini kwa muda mrefu watu wakiniuliza, sasa mbona hatukuoni kwenye YouTube weki mafundisho, hata jana, hata juzi pia. Yaani hivyo kila siku watu wananioji. Kwa nini? Mbona weki? Mbona utufundishi kwenye mitandao ya kijamii? Tunaomba uweki, tunaomba ufundishe. Kiukweli mimi nachoamini, kila jambo lina wakati wake. Nimekuwa na rafiki yangu mmoja yuko Marekani, yuko Washington, anaitwa Patricia. Dada yangu amekuwa mpendwa sana na amekuwa baraka kwangu. Nimefahamiana naye kwa njia ya muujiza, kwa njia ya maajabu tu. Nasema hivyo kwa sababu haikuwa vyepesi yeye kunipata au mimi kumpata. Lakini nimekuwa na comments nyingi juu yangu. Sio juzi ambapo nimeweka kwenye hiyo Instagram. Wakati nahojiana naye ni muda mrefu, kwa kaka mchungaji, hebu weka, hebu fanya hivi, lakini kikweli haikuwa vyepesi. Lakini juzi nikasema hapana, hapana, kutii nako ni bora kuliko dhabihu. Kwa nilikubali. Lakini baada ya hapo kumeibuka maswali mengi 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 sana. Sasa sadaka hizi umesema kuna madhabahu unaweza ukatoa usifanikiwe. Wengine wanauliza maswali, sasa ndajuaje mahali napotoa pako sahihi? Wengine wanasema sasa tuambie hizo aina za sadaka, vitu vingi vingi vingi. Lakini leo kupitia watumishi wa Mungu hawa, naomba ni translation, ni tafasiri sasa kwa uchache sadaka chache. Ni tafasiri limbuko, alafu ni tafasiri fungu la kumi, ni tafasiri pia sadaka za kawaida au niite sadaka ya hiari, ambayo kwenye Biblia pia imeandikwa sadaka ya hiari. Sasa nianze kulenga kazi ya sadaka ya limbuko na namna yake. Sadaka ya limbuko, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, sadaka ya limbuko ni kumheshimu Mungu katika kazi yako au mambo yako unayoyafanya. Na sadaka ya limbuko translation yake ni kwamba ninaanza na Mungu katika jambo hili nalolifanya. Ukienda kwenye maandiko, Biblia inasema Mungu ni Alpha and Omega. Ni Alpha na Omega, ni mwanzo na mwisho. Sasa hii limbuko unapoitoa, iwe ni kwenye mshahara wako, iwe ni kwenye shamba lako, iwe ni kwenye mifugo yako, iwe ni kwenye ujenzi, unapoanza kutoa hii sadaka ya limbuko, hii unaonesha kana kwamba wewe umekubali Mungu ni wa kwanza, wewe ndio unafuata. Na hii inampa Mungu heshima, na hiyo inakujengea pia wewe heshima. Biblia inasema mtu atakayenitumikia mimi, mimi Bwana nitamheshimu. Unapomtumikia kumpa limbuko, umemheshimisha. Nafasi inayofuata ni wewe sasa Mungu kukuheshimisha. Namna ya hii limbuko. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko Uingereza. Nikawa najaribu kumuelekeza namna ya kutoa hizi limbuko. Wengi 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 hawajui. Na haya mambo ni magumu sana. Ndio maana wakati mwingine mimi kufundisha masuala ya sadaka huwa siwezi. Maana watu wanajua kana kwamba labda mtu huyu anataka sadaka. Mimi nakufundisha wewe ili yakusaidie mambo haya kwenye maisha yako. Limbuko ina mambo mengi. Yule mtu nilimwambia, unaponunua kuku ukafuge, ile sadaka, ile fedha ambayo unaenda kununua kuku, unapoenda kununua kuku, inawezekana kwenye ile fedha umeshatoa fungu la kumi, ulitoa limbuko, hiyo achana nayo.
Unaponunua kuku watano wa kwenda kufuga, wale kuku watano lazima uanze kutoa limbuko kwenye wale kuku watano. Haijalishi kwenye ule mtaji ulitoa fungu la kumi au ulitoa zaka, haijalishi huko. Wale kuku ni kitu kingine na ni jambo jingine. Kwa kwenye wale kuku watano unachukua kuku mmoja, unaenda unatoa limbuko kwa Bwana, kwa mtumishi wa Mungu. Aidha unaweza ukathaminisha ile hela ukampelekea mtumishi wa Mungu. Wale kuku wanne wanaobaki, wale unafuga. Unapofuga wale kuku wanne, wakija kutaga mayai, huyu akataga mayai matano, huyu matatu, huyu manne, huyu sita. Kwenye yale mayai ni kitu kingine tena, unatoa tena limbuko kwenye kila kuku yai moja. Usiseme nilitoa kwenye kuku, kule hakuhusiani tena. Kuku ni kitu kingine na mayai ni kitu kingine. Unatoa tena kwenye mayai moja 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 moja, unapeleka kana kwamba kwenye mayai yangu haya ndio malimbuko, unapeleka kwa mtumishi wa Mungu unayemwamini au unayejua ni mtumishi na ni baba yako pia, au uliyejisajili kana kwamba huyu ni baba yangu. Unapeleka yale mayai, ni limbuko. Yale mayai yakiatamiwa na yule kuku, yakatotolewa yale mayai, wale vifaranga wanapototolewa tena, kama katoa watoto saba, sijui watatu, sijui wanne, unatoa tena watoto wale vifaranga na kwenye kila kuku mmoja mmoja. Mayai ni kitu kingine na vile vifaranga ni kitu kingine. Bwana ulipomtolea kwenye mayai, alilinda mayai. Ulipomtolea kwenye hizi kuku za awali, alilinda zile kuku. Unapomtolea tena kwenye vile vifaranga, analinda vile vifaranga visije vikapokonywa na adui. Unaona jinsi ambavyo unakupeleka, unaenda kujifunza hivyo. Sasa basi, unapotoa hiyo ndio inaitwa limbuko. Sasa wale watoto wanapokuwa wale, yani huko kwingine wakija wakataga mayai 1000, 2000, watoto 8,000, hiyo faida wewe kula. Na utamwona Mungu hapo kwenye limbuko. Sasa unakuja, naenda haraka kwa sababu amenitime, muda wangu umekwisha, ila tutaenda tutaelewana. Mungu akutie nguvu. Sasa unakuja kwenye sadaka inaitwa zaka au fungu la kumi. Hapa ndio tutakaa dakika 2 au 3. Fungu la kumi ili ni gumu kidogo. Watu wengi hapa panawapa tabu kwenye fungu la kumi na pana maadui. Iko siku nitawataja ulimwengu wa mwili wa dhahiri hivi, maadui wanaofanya kazi kuhakikisha hauwezi ukatoa fungu la kumi, na wanajua kwa sababu kwenye fungu la kumi ndio kuna ulinzi wa mali zako. Biblia inasema katika Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10, hata ukianza mstari wa 7 utaona Biblia inasema unapotoa zaka au fungu la kumi, anasema nitalinda mizabibu yako, nitalinda vyanzo vyako, nitalinda kazi yako. Fungu la kumi unapolitoa, maana yake unamruhusu Mungu mwenyewe, sio maombi yako tena, sio maombi ya mchungaji, sio maombi ya wanakwaya. Unamruhusu Mungu mwenyewe kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, unaruhusu Mungu mwenyewe aingie kati, alinde vile vyote unavyoshughulika navyo. Na ndio maana shetani anapambana ahakikisha huwezi kutoa fungu la kumi ili aharibu ule mshahara au kile kipato au ile kazi unayoifanya. Sasa kwenye fungu la kumi tunajua kwamba 1000 ni shilingi 100, 10,000 ni shilingi 1,000, 100,000 ni shilingi 10,000, milioni 5 na kadhalika na kadhalika, tunajua hivyo. Sasa fungu la kumi unapata shilingi 100,000 lazima ile uitoe, kwa sababu ndiyo fungu la kumi. Pale umemheshimisha Mungu kwamba katika kazi yako Mungu umempa cha kwake, hicho ni cha kwake Mungu. Sasa usipofanya hivyo, ndugu, ngoja nikwambie kitu kimoja, sitoi siri.
Lakini nimewahi kufika Dodoma nikakuta mzee mmoja ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimefanya kazi serikalini tena ngazi ya Ikulu, nimeanza kazi ya Mungu, nimeanza kazi na serikali wakati wa Nyerere na sasa hivi ni wakati wa Magufuli. Alikuwa akizungumza haya 2017. Anasema anapokea mshahara mkubwa, lakini sioni ninachokifanya. Sina nyumba, sina uwanja, sina gari, gari natembelea serikali. Mshahara tunapokea mkubwa, lakini cha ajabu kila nikipanga mshahara huu nanunua uwanja, nikipokea sielewi. Pia utamaki hivi na 100,000. Nasema mwezi ujao nikipokea, nikishtuka hivi ni 50,000. Yaani maisha ni magumu, utafikiri situmiki serikalini, utafikiri sina mshahara mkubwa. Nini? Alikuwa atoe fungu la 10, akipokea anapiga ile yote. Hakuna ulinzi kwenye kazi. Kuna wanaofanya kazi ya kutapanya mshahara wako, ndio wale nilifundisha juzi. Hata kama wamenuia usisome, ukasoma, wanakuacha, wananuia tena asiendelee. Ukifika form 4 wananuia tena usiende form 6, ukienda wananuia tena usipate kazi, ukipata kazi wananuia tena mshahara wake usifanye kazi ya maana. Sasa dawa ni kutoa fungu la 10. Unamruhusu Mungu aingilie kati kulinda kazi unayoifanya. Lakini hapa siko mahabusu, niombe ndugu yangu tafute kidogo leso, nifute jasho, samahani. Sasa basi, hiyo ni fungu la 10, kwamba unapoitoa hiyo fungu la 10 inamruhusu Mungu kuingilia kati na kuhakikisha anatunza, analinda, anahifadhi, anazunguka kazi yako unayoifanya wakati wako wowote. Hiyo ni fungu la 10. Kazi yake ni kulindwa hapo, ni kulindwa kazi yako. Sasa nitafasiri sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari. Sadaka hii ya hiari ndio watu wengi wamekuwa wakiitoa. Hii sadaka ya hiari hii ndio hizo tunaziona sisi Ulaya huko, Uingereza, Ufaransa. Unashangaa tu mtu anakudhamini kitu kwamba wewe ni mchungaji na kudhamini kujenga kanisa, yaani kwa hiari tu. Pale kuna kitu anafanya, sio bure. Hujaona sisi huko Afrika tunajua na wazungu wanatuletea wakati mwingine neti, sijui madawa, sijui ni vile vitu vyote, wanafungua vituo vya yatima, vituo vya wajane, shule, wanajenga zahanati, wanajenga barabara. Zile ni sadaka, wale wanalinda, wanatamkia kwenye zile wanatoa, wanatamkia Mungu fanye hivi, Mungu fanye hivi, Mungu fanye hivi. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, unajua umezoea kujua labda au umejifunza kutoa sadaka mpaka wewe umeokoka au upo sijui kwenye nini kwenye nini. Ngoja nikwambie, nisaidie. Asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Usitoe, najifuta. Kwani ni dhambi kujifuta? Mpaka usitopishe. Sasa nataka ni translation hii kwamba fungu la 10 linalinda mshahara, linalinda kazi, linalinda kile kipato, linalinda kile unachokifanya. Limbuko unaijenga heshima yako na Mungu. Mungu anakuheshimu kwa sababu umemfanya kuwa wa kwanza. Alafu sadaka ya hiari hii mara nyingi ndio watu wengi wanapenyeza kwenye hii. Mimi kuna mtu mmoja alitoa viti 10 kanisani kwangu. Sishuhudii nini kilitokea, lakini kuna mtu mmoja amewahi kunisaidia jambo dogo sana, dogo la thamani ndogo sana. Mungu alimuonekania. Yaani kama ni mchungaji yuko ovyo mpaka unamuonea wivu. Hivi ni ile tu aliyoifanya. Kwenye hii sadaka ya hiari ndipo wanadamu tunapotakiwa kujua, sababu hapo ndipo tunapaswa kujua Mungu anapotuinulia, na ndipo mahali ambapo Sadaka hiyo inaenda kushindana na ulimwengu wa nguvu za giza. Sadaka yako inaenda kufanya moto ulimwengu wa roho, na inapanda mbinguni, inapeleka mashtaka, na sadaka hiyo hiyo inaenda kujenga neno la ukumbusho mbele za Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume, utamuona pale kuna mtu anaitwa Kornelio. Biblia inasema ya kwamba Kornelio alimtolea Mungu sadaka, alafu akanyamaza. Ile sadaka ilipofika mbinguni, Mungu aliona umuhimu wa sadaka yake. Mungu aliagiza malaika kutoka juu wakashuka. Kornelio hajamjua Mungu kwa undani ule, anaona tu watu ghafla. Ni nini jamani? Ni nini Bwana? Anamwambia sadaka yako imefika mbinguni, imekuwa ukumbusho. Kwa yale utakayoomba utakumbukwa, kwa magonjwa utakayougua itakumbukwa, kwa mapito ya ndoa utakayoingia ile sadaka itakumbusha mahitaji yako. Haijalishi umeokoka au hujaokoka, sadaka ina nguvu, sadaka inaweza ikapita mahali ambapo umeshindwa kupita. Ina uwezo ikafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi ukaamini. Mimi nimefika hapa, unajua nimeokoka kutoka mikononi mwa shetani. Tena sio brabra. Nilikuwa nimefikia viwango fulani, sisemi viwango gani, viwango fulani. Lakini kwa sababu nilijua, niliamini, nilijifunza nguvu ya sadaka. Kiukweli jana nilikuwa namwambia mtu mmoja, Ibilisi hawezi akanifanya lolote na hawezi kunitisha. Yaani namchukulia kama mtoto ambaye bado kitofu hakijakatwa. Nini? Kwa sababu ninajua niko ndani ya Yesu Kristo. Mwalimu wangu mmoja aliniambia hivi, unapokuwa ndani ya Yesu ni sawasawa na punje ya mwindi iliyoko ndani ya chupa, alafu kaziba juu ya ile chupa kwa kile kizibo, alafu kuku akaanza kutafuta kudonoa kale kamwindi ndani ya chupa, atahangaika sana, mwishowe mdomo wake utamuuma, ataacha, na ule mwindi ndani ya chupa utaendelea kuwa salama. Mimi niko ndani ya Yesu. Ukiniambia sasa majini, mapepo, wale mawakala sijui hawezi kukufuatilia, wanaweza kunifuatilia, lakini hawawezi kunipata wala kuning'oa, kwa sababu niko ndani ya chupa, niko ndani ya Yesu, nimejificha humo.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, sadaka ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, nyingi mno. Ndio maana Mungu anasema nijaribuni ili muone kama mimi Mungu siwezi kufungua madirisha ya mbinguni hata pasitoshe mahali penu pa kuweka. Watu leo tumekuwa wagumu, alafu hatujajua tu. Mara nyingi mimi wanapenda kufundisha sana, chochote ambacho wewe unacho sio cha kwako, ni mali ya Mungu. Hicho ambacho umepata ni Mungu amekupa wewe. Anapokutaka umpe tena kupitia wajane, mpe. Anapokuambia umpe, umrudishie kupitia yatima, mpe. Anapokuambia umrudishie kupitia mafungu ya 10, mpe. Anapokuambia amrudishie yeye Mungu aliyekupa kupitia sadaka kanisani au vyovyote, mpe. Unapokuwa mgumu, hiyo roho ni roho ya shetani. Na iko siku nitakutajia majini 8 yanayohusika kukuhakikishia wewe huwezi kutoa sadaka, huwezi kuwa mwaminifu kwenye limbuko, huwezi kutoa fungu la 10. Na malengo yao wanajua ndani ya sadaka kuna utajiri mkubwa. Unayaona mataifa ya juu huko Uingereza, Marekani, Ufaransa, hawa kazi yao ni kutoa misaada. Wanabarikiwa sana, wanainuliwa sana. Na kutoa siri yake sio vitu ulivyo navyo vingi. Kutoa siri yake ni kumjua Mungu na kumheshimu Mungu. So usione mtu anatoa milioni 5, sio kwamba hizo hela yeye anayo au Anaweza akatoa hiyo akabaki na 50,000 ndani. Ni swala la kiimani kwamba nataka kufanya hivi ili Mungu aonekane. Nikushuhudie askofu mmoja amewahi kutushuhudia sisi, na ni vitu vya ukweli. Mwanafunzi mmoja alikuwa akisoma shule sekondari, ada ikawa imefikia too much. Wakati ada imefikia too much, yule mwanafunzi anasema akaanza kutafuta. Unaona, yule askofu aliwahi kutushuhudia hili jambo la kweli, na nilifuatilia ni la kweli. Akasema yule mwanafunzi alikuwa akisoma chuo, ada imekwisha na juu yafanyeje, na kwao amewapigia simu, hakuna another way, hakuna. Anasema akiwa katika maombi, nifanyeje? Mungu nisaidie, nimepewa siku mbili, leo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Jumatatu siingie kwenye nini, kwenye darasa. Anasema akajitokeza mwalimu wa kike akampa shilingi 800,000. Ile 800,000 yule mwanafunzi akaenda madhabahuni. Alipokuwa madhabahuni akasikia kuna tangazo fulani la mkutano wa Injili kwenye huduma ya yule mtumishi wa Mungu. Akatoa 800,000 yote. Wakati kule shuleni anadaiwa, na kesho yake Jumapili anatakiwa apeleke, vinginevyo aendi. Na hiyo 800,000 imepewa jana Jumamosi na mwalimu, tena kwa muujiza, yeye amechukua yote kaenda ametoa kanisani. Watu walimuona huyu ni mjinga, ni mpumbavu, kachanganyikiwa. Nikwambie ndugu yangu, baada ya hapo, kesho yake majira ya asubuhi anakwenda shuleni darasani. Yule mwalimu wa kike aliyempa juzi akamwita ofisini, akamwambia, sikiliza, kuanzia leo wewe ni mwanangu, na wewe kuanzia leo akamwambia kuanzia leo wewe ni mwanangu, na ada yako unayodaiwa naenda kulipa, kuingiza benki nalipa chuo. Habari ya matumizi yako na kila kitu niachie mimi. Yule jamaa alisoma miaka iliyobakia miwili yote ikaisha, anasoma vizuri, anakula vizuri, analala vizuri. Kumbuka mwanzo huko alipoteza 800,000 ile, alionekana mwevu, mjinga, hana akili. Sasa ndugu yangu mpendwa katika Bwana, najaribu kukwambia tunaomba ni kweli na Mungu anajibu, ila jifunze kumtolea Mungu sadaka. Sadaka itasafirisha maadui zako kutoka ulipo wewe kuwapeleka pasipojulikana. Sadaka inaondoa laana ya familia. Sadaka inaondoa mikosi uliotupiwa toka hujazaliwa, toka ukiwa mimba, toka ulipozaliwa, toka ulipoanza kutambaa, ulipoanza kutembea mpaka leo. Na wengi hawajui. Ndio maana kila kitu anachokifanya hakuna kabisa. Akifanya hivi hakuna kabisa. Akijitahidi kuinuka chini. Kuna vitu ambavyo inawezekana umetamkiwa vibaya. Yamkini na wazazi wako. Unaona? Kwa hiyo sadaka ina uwezo wa kufuta vitu vingi kwenye maisha yako, sababu watu wengi wamekuwa wajui, wanajitahidi kupambana, kuthrago na ni watafutaji wazuri, lakini mambo hayaendi, wameombewa na kadhalika kwenye sadaka. Hebu mjaribu Mungu hapo uone kuna kitu Mungu atabadilisha. Mimi kuna watu ninao, sisemi uje kwangu, nenda kwa mchungaji wako kwenye makanisa yako huko huko, katoe huko. Mimi nakufundisha tu kwamba kutoa kunabadilisha maisha yako. Mimi nimepata ushindi mpaka leo.
Naendelea vizuri kwa sababu ya utoaji. Endelea na jitahidi kumtolea Mungu popote ulipo, na tatafuta siku nitafundisha laana ndani ya utoaji. Yaani Biblia inasema kupitia 3 Malaki 10, toa zaka kamili ghalani mwa Bwana. Kuna mwingine hatoi kamili na kuwa pungufu, anajitengenezea laana. Yaani kapata milioni 1 anatoa 50,000 au 80,000. Kapata 100,000, baada ya kutoa shilingi 10,000 anatoa 7,000. Haijakamilika. Toeni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Sasa.